Zeira ndo langu jina na hii ni chemba ya mastori. Wapi ambapo unaweza ukapata mastori yote ya town, mastori yote mobu kwa social media ambayo yatakufanya wewe uongeze siku maybe kwa kufurahi, kucheka, lakini pia kusikitika sometime. Nyingine kubwa na ya moto kwenye mitandao ya kijamii imeibuka baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kuweka wazi kile ambacho amekuwa akijisikia kuhusiana na vile ambavyo amekuwa akiwachiti baby mamazi wake ama watu ambao anakuwa nao kwenye mahusiano, especially wanawake ambao wanamdate Diamond Platnumz. Of course tunafahamu kabisa kwamba tuhuma za kuchiti kwa Diamond Platnumz zimekuwa za kawaida sana na sio mara moja wala mara mbili amekuwa akituhumiwa hivyo, na maybe kwa sababu anapokuwa kwenye mahusiano kuna vitu vingi huwa vinatokea vya hapa na pale na kupelekea watu kuzusha stori nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, huku akisema kwamba Diamond Platnumz hawezi kutulia na mwanamke mmoja, that's why amekuwa achiti mara kadhaa na mara nyingi sana, na pia kufanya mahusiano yake mengi kushindwa ku work out vizuri. Kama ni moja kati ya watu ambao unamfuatilia vizuri Diamond Platnumz, story inayoizungumzia hapa kwako sio ngeni kabisa na unaifahamu kindaga ndaga, kindakindaki, nje ndani, kinaga ubaga, kwa sababu kwa wanawake wote ambao Diamond Platnumz amewahi kuwa nao, story za kuchiti, za kuwachiti zimekuwa zikimwandama sana. Tuanzie pale kwa baby mama number 1 kabisa, Zari the Boss Lady, alipigwa matukio ya kutosha tu to the extent akaamua kuondoka mwenyewe kabisa na kwenda South Africa ambako hakutaka tena kurejea Tanzania, na mwisho wa siku akaweka ua rose ambalo lilitengeneza headline kama zote kwa sababu lilikuwa posted siku ya Valentine, yani siku ya wapendanao, na mwisho wa siku akatangaza rasmi kuachana na Diamond Platnumz na vitu kama hizo. Yes, of course, baada ya hapo pia alikwenda BBC kueleza mabaya mengi ya Diamond Platnumz na kuacha watu wengi hoi bin tabani. Zo kwa hivi sasa wanaonekana kuwa okay, na Zari mara kadhaa anaonekana kumtetea Diamond Platnumz akisema kwamba ni co-parenting, lakini wengi wamekuwa wakisema kwamba kuna hatihati ya hawa watu kurudiana, ndio maana mambo yamegeuka, mchezo umegeuka. Zo pia tulisikia Zari alijaribu kufanya kuspy ili aweze kujua Diamond Platnumz anaishi vipi, na akagundua kuna kimchepuko ambacho kinaishi pale kwa Diamond Platnumz, kitu ambayo imemkera sana, na akajikuta anawakana watu kwa matusi kama yote kwenye mitandao ya kijamii, yani hasira ambazo amepewa na Diamond Platnumz akazimalizia kwa wambea wa mitandaoni. Yes, na back to the point, Diamond Platnumz ameeleza sababu za yeye kuchiti kila mara anapokuwa kwenye mahusiano, na anasema eti kinachomfanya achiti mara nyingi kwenye mahusiano yake ni kitendo cha wanawake wake kuto kuvalue thamani ya mwanaume. Of course, wengi wanafata jina Femi na usuperstar wa kwake Diamond Platnumz, lakini pia pesa. Wakisikia Diamond Platnumz yuko vizuri kipesa, ni tajiri, ni mdogo, ni star, ana jina kubwa, wengi wanapapatika na kuingia kwenye mahusiano naye bila kujali wanapaswa kumpenda Nasib Abdul Juma na sio Diamond Platnumz. Na hapo ndipo wanawake wengi sana wa Diamond Platnumz wanakuwa wanafeli, kwa sababu wanakuwa wanataka wapewe treatment za kidiamond Diamond hivi, wakati yeye ni Nasibu na anapokuwa nje ndo ni Diamond Platnumz na vitu kama hizo. Yes, of course, anasema anakili kuwachiti wanawake wengi sana kwenye maisha yake, lakini yote kwa sababu wanawake wake pia wanakuaga hawaelewi Diamond Platnumz anataka nini na anapenda kipi kwenye maisha yake. Mwisho wa siku wanataka waendeende tu, kitu ambayo pia inakuwa inamdisappoint na anajikuta akienda kutafuta chano sehemu nyingine hivi, sehemu nyingine. Yes, Diamond Platnumz hayo ameyasema kupitia kwenye peji ya Juma Lokole kwenye moja ya posti ambazo ameposti, na akasema, akawa anauliza swali kwamba ni kipi ambacho kinamfanya mwanaume achiti kwa mwanamke, na Diamond Platnumz kwa upande wake ikabidi atililike kama yote kwa kusema kwamba kinachowafanya wanaume wengi wachiti ni kitendo cha wanawake kutumia muda mwingi kuto kuyajua mahitaji ama mavitu gani ambayo watu wao wa karibu wanayapenda. Ameagree na amesema kwamba wanawake wengi sana wanaingia kwenye mahusiano na watu bila kujali kipi mwanaume anakipenda, kipi hapendi, na wanaendaenda tu, kitu ambayo pia inakuwa ikiwafanya washindwe kuelewana na watu ambao wanakuwa nao kwenye mahusiano, na mwisho wa siku vitu kushindwa ku work out. Of course, mpaka hivi sasa tumeshamuona Diamond Platnumz kwenye mahusiano mengi sana, lakini Mahusiano yake yote hayajaweza kulasti kwa kile ambacho kimekuwa hakifahamiki mpaka hivi sasa, na mara zote lawama amekuwa akitupiwa Diamond Platnumz kwa kusemekana ndo chita, ndo mtu ambaye anaongoza kwa kuwapiga matukio wanawake ambao anakuwa nao kwenye mahusiano. Of course kuna baadhi ya interviews ambazo Diamond Platnumz amewahi kufunguka na kuweka wazi kwamba mwanamke akimchoka yeye humpiga matukio tu mpaka aondoke, na hayo aliyasema baada ya yeye kutengana na Zari, na akasema kwamba Zari alimpenda sana yeye kuliko yeye alivyompenda Zari, na hiyo ilikuwa moja ya sababu ambazo zilimpelekea yeye kumpiga matukio kama yote Zari, na mwisho wa siku Zari akaondoka huku akijua yeye kamuacha Diamond Platnumz, lakini kumbe yeye ndo aliachwa bila kujua. Unaambiwa akufukuzaye akwambii toka, ndo kauli ambayo amekuwa akiitumia Diamond Platnumz kwenye mahusiano yake mara nyingi sana. Yes, Zari aliumia sana kipindi hicho na aliongea vitu vingi sana kupitia interview ambayo alifanya na Millard Ayo, huku akianika mabaya mengi ya Diamond Platnumz, lakini hiyo haikuwa kesi. Na toka hapo Diamond Platnumz na Zari wakawa hawazungumzi hivi. Baada ya muda na kimya cha muda mrefu, na Zari kuendelea kumfuatilia Diamond Platnumz kwa chini chini, cause alikuwa amemblock kila sehemu, lakini baadhi ya vitu ambavyo alikuwa akivifanya Diamond Platnumz, Zari alikuwa akivipata, na hivyo baada ya kuvipata hivyo vitu Zari alikuwa akirusha mashedi kama yote kupitia mitandao ya kijamii, na mwisho wa siku moja lilimpata Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz akaona isiwe tabu, akajaribu kumcontact Zari, na toka hapo mambo yakabadilika, tukaanza kuona ukaribu umerejea, na Zari akawa unblock familia ya Diamond Platnumz, wakawa na access ya kuwaona Tiffah Nillan kupitia peji zao za Instagram. Moreover pia akawa anasupport kazi za Diamond Platnumz, tukaona Quarantine Challenge aliweza kusupport na kila kitu kikaenda okay, mambo mengi mazuri yakatokea. Mwisho wa siku vitu vimegeuka, vinaenda vinakubali na kukataa. Of course imekuwa ikisemekana kwamba Zari alizamilia kurudi TZ na kuishi na Diamond Platnumz. Of course pia alitamani ndoa ambayo aliahidiwa miaka kadhaa iliyopita iweze kuhappen. Unfortunately ndoa hii imeshindwa kutokea tena kwa mara nyingine na imemdisappoint Zari, na amejikuta anawavaa kwa matusi na maneno ya hapa na pale watu wa mitandaoni kwa kile ambacho anaona wanamuonea na wanamzungumzia sana. Of course pia kwa sababu siku hizi za karibuni Zari amekuwa na kawaida ya kutuma clip mara nyingi kwa Diamond Platnumz akionyesha watoto ambao wanafurahia ukaribu na baba yake. Sometimes zawadi akiwatumia Diamond Platnumz, Zari hutuma clip ambazo pia Diamond Platnumz amekuwa akiziposti kwenye mitandao ya kijamii. Yes, vingi vimeendelea kusemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na maisha ya Zari na Diamond Platnumz, lakini tukiacha hapo, tumeona Tanasha Donna Oketch alikuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, lakini pia wakati yupo kwenye mahusiano na Tanasha vingi sana vilitokea na kusemekana amemchiti Tanasha mara nyingi sana. Of course wanawake kadha wa kadha walitajwa kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz, watu kama akina Tessy Chocolate, akina Hamisa Mobetto pia ilisemekana wamerudi kwenye picha. Tukasikia pia story kuhusiana na akina Rosie na wengine wengi ambao waliweza kujizolea umaarufu na kuibuka kidedea kwamba wanamfanya Diamond Platnumz amchiti Tanasha akiwa yupo hapa hapa TZ tena live live. Of course pia tulisikia mpaka tetesi za Diamond Platnumz kutoka kimapenzi na Lulu Diva, na ikasemekana mpaka amemtia ujauzito ambao mpaka hivi sasa huwa hatufahamu ulikwenda wapi, ulidisappear vipi na kipi hasa kilitokea. Vingi sana vimekuwa vikisemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii, lakini ndio hivyo, Diamond Platnumz ameweka wazi kabisa kwamba huwa hachiti for no reason. Ikitokea akachiti, basi mwanamke anakuwa ana mapungufu, na yeye anasema kwamba mwanamke akiwa mkamilifu na akajua kile ambacho mwanaume anakitaka, basi hawezi kuchiti hovyo hovyo, ila inatokea mwanaume anachiti kwa sababu mwanamke anakuwa hajui mwanaume anataka kitu gani. Of course wanaume ni kama watoto, wanapenda kubembelezwa, wanapenda kupewa special treatment, wanapenda kutritiwa tofauti, lakini wanawake wengi ambao amekuwa akitoka nao kimapenzi wamekuwa hawalijui hilo na kujikuta wanataka tu kuonekana mitandaoni, Masherehe. Of course tunafahamu WCB ama Wasafi, sherehe ni daily, ni kitu cha kila siku. Ndio maana pia mambo kama haya ya kusemekana kuchiti kwa hapa na pale yamekuwa yakijitokeza sana pale WCB ama Wasafi. Vingi sana vimeendelea kusemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kauli ya Diamond Platnumz kwamba achiti bila sababu, analipa kile ambacho mwanamke anakuwa anafanya. Yani mwanamke akimchiti yeye anachiti mara mbili, mwanamke akisipoonyesha sapoti ya kumpenda yeye anampotezea kwa namna moja ama nyingine. So obviously mambo ndio kama yalivyo. Mimi kwa sasa na sign hapo out, alafu tukutane wakati mwingine, lakini pia usisahau kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update mara tu tutakapokupostia video yetu mpya. Ukilike, ukacomment na kushare pia unakuwa umetisha sana. Tukutane wakati.